Sasa kabla tujaendelea na training yetu, nitachagua uongozi. Kila wiki uongozi mpya. Uongozi wetu uliopita palikuwa na mwenyekiti ambaye alikuwa ni Bwana Saidi Juma Limo, akisaidiwa na nani? Wasaidizi maana yake ni wale walioshika kura ya pili.
Walioshindwa uteuzi.
Hata sio kumbuka.
Basi haina tatizo. Katibu alikuwa ni nani? Pendo Francis akisaidia na Fadhili Java. Halafu timekeeper alikuwa ni nani? Sanga akisaidiwa na Konyokonyo. Sasa hapa mna options mbili, either ya kuendelea na uongozi ule ule au ya kuchagua wengine. What do you like?
Mimi napendekeza mwenyekiti abaki yule yule, alafu wengine ndio wachaguliwe.
Ehe, mmesikia pendekezo hiyo? What do you like wengine? Cheo cha weka hazina kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya kuweka nini?
Hiyo tulisema inafanywa na katibu.
Mimi nafikiri chaguliwe mwingine ili watu wagain experience zaidi.
Achaguliwe mwingine ili watu wengine pia wapate experience ya uongozi. Kuna wazo jingine? Mnaonaje tukabora wazo la mwenyekiti kwamba tuchague watu wengine pia, sio kwa lengo baya, sio kwamba uongozi uliopita ulikuwa haufai. Ila ili watu wengine pia wa gain experience za kuwa kiongozi. Pia ni njia ya kutengeneza CV, ndio? I one day happened to be the mwenyekiti of a certain training. Tuanze kuteua sasa kwanza. Nafikiri sasa hivi tumeshajuana, eh? Tofauti na ule uongozi wa mwanzo, watu hawajajuana vizuri. Wengine walikuwa hawajafahamiana, wengine hawajajuana. Si ndio?
Na wengine bado vijana kujuana.
Kuna watu wameshajuana hapo.
Huwezi kujua. Kuna watu tayari washajuana, wengine washafahamiana. Kwa hiyo it's very easy kufanyaje? Kuchaguana pia. Si ndio? Vina hivyo kujuana, kufahamiana, kuchaguana. Sio hizo naana zinazoishia huko. Haya sasa, tuanze kwa mwenyekiti. Nani awe mwenyekiti wetu? Tuchague watu wawili ambao tutawapigia kura. Napendekeza Java awe mwenyekiti wetu. Mwingine
Pendekeza Agnes.
Agnes. Okay, haya tuna majina mawili. Tuna Java na tuna Agnes. Upande wa katibu awe nani na nani?
Sasa wakati sasa kuna wa watu. Sasa hapo tunapendekeza Changala.
Changala na nani mwingine? Lwimbo. Lwikso. Changala na bwana Lwikso. Na kwa upande wa timekeeper?
Upande wa timekeeper, wakati mwingine wala hakuna ambaye anapojisikia najipendekeza.
Sawa sawa. Safi. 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 Rwakatare Nyamulanga.
Na mtu alojipendekeza ujue huyo ni kwamba yuko very effective.
Na mwingine yuko very effective. Na mwingine wa pili yake Eden. Okay, very very good. Eden, okay. Sawa. Sasa tuanze kupiga kura kwa upande wa mwenyekiti. Pale kuna majina mawili ambayo ni Agnes na Java. Wanaompenda Agnes wanyoshe mkono.
Sawa.
Na wanaompenda Java, haya, shusha mkono. Kwa mwenyekiti tupe kura.
Java 6. 5 Agnes.
Okay. Piga makofi. Ina maana hapa na facilitator angenyosha mkono ingekuwa 6 kwa 6, sasa ingekuwaje? Kwa hiyo mwenyekiti wetu atakuwa ni Java sasa. Sawa eh? Kwa hiyo atakuwa anasaidiwa na Agnes kama Java atakuwa labda ana problems zingine za kijamii na vitu kama hivyo. Normally yule mtu wa chini yako anakuwa ndio msaidizi wako. Haya, tuje kwa upande wa katibu. Pale kuna majina mawili. Kuna Changala na Lwikso, Lwimbo. Changala na Lwimbo. Wanaompenda Changala mkono juu, hands up, hands up, shusha. Wanaompenda Lwikso mkono juu, hands up, hands up, hands up.
Maka isabiti kashinda huyo.
Hands down. Okay. Ehe. Tupe kura.
7 kwa 4.
7 ni nani?
Kwa 4.
7 Changala.
Wengine
4 Lwikso.
7 na nini?
Na 7 Lwimbo.
Rwimbo. Changala 4.
Okay. Safi. Kwa hiyo katibu wetu atakuwa ni Bwana Lwimbo akisaidiana na Changala.
Tuje kwa upande wa timekeeper. Pale kuna majina pia mawili ambayo ni Rwakatare Nyamlanga na Eden Ngogo. Haya, wanaompenda Nyamlanga hands up, hands up. Usihesabu ya kwangu, mimi nikanyosha mkono.
Mwingine mbona unanyosha kifinyo finyo bana? Japo umenyosha umeshika mashavu. Tayari.
Wanaompenda Eden Ngogo?
Tayari.
Hands down. Okay.
Ngogo mwenyewe akujinyoshea 0 mpaka tarehe 5.
Kwa hiyo Rwakatare ngapi?
5.
Na
Mungu anajua.
Ngogo 0. Jamani, mimi sinaangalia mikono kama ndio mkono juu.
kura
Kwamba hata yeye mwenyewe
Kuna nyingine hawakupiga, sasa mimi nitafanya
kwamba hata yeye mwenyewe kujinyoshea. Kwamba hata yeye mwenyewe hajikubali.
yaani hawa inawezekana Rwakatare pia kujijioshea.
Eti bwana Gongo ulinyosha mkono?
Hiyo nafasi irudiwe.
Kwa kwangu kama mimi.
Hiyo nafasi irudiwe.
Simuona?
Tano kwa
Simuona bwana, hata Ngogo mwenyewe anasema hakunyosha. Sio kwamba nimechakachiwa, hiyo ndio reality.
tano
Ila sasa kwa kuwa ni wawili
5 kwa 6.
lakini that means kwamba
5 walionyosha mikono,
Yeah.
ya kunyosha.
0 ni kwamba hakunyosha.
Sasa ndio nasema hivi.
Ndio umepita hivyo.
Ina maana maruhani hizo ni kura za maruhani.
Sio baruani.
Yaani that means kwamba wangenyosha mikono.
waliobaki angeshinda. Kwa hiyo
No. Kuna wengine
Yaani that means kura nyingine zingeenda kwa nani? Eden. Yaani kama hawa wangeonyesha mikono ina maana sita zingeenda kwa nani?
Waje.
Kwa Eden. Kwa hiyo sasa kwa sababu huku kuna zero na hizi tano ndio zimekurudia wewe sasa. So you shall be our timekeeper.
Maana yake ni kwamba Rwakatare umeshinda.
kwamba wengine wale wanasema sisi huyo huyo.
Lakini bado hiyo haimuondoi Eden kwenye uongozi wa kuwa timekeeper, kwa sababu ndio aliyeko chini yako.
hata mwenyewe kujipigia.
Kuna mtu alikuwa neutral.
Hata mwenyewe kujinyoshea.
Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo
Nani mwezeshaji Fazili Farid na Shabani hawajafika.
Aha, wao wanalala mtaani?
Inaelekea jana wamelala mitaani.
Mitaani.
Inavyoelekea kwa sababu wote hao wawili hatukuondoka nao usiku kwenye gari. Na asubuhi na
Na waangalie, yani leo wanaweza kamisi nani?
Saa 6 tunafunga barabara.
Saa 6 sio saa 3.
Saa 6.
Okay. Sawa, kwa hiyo hilo moja tumelimaliza. Kwa hiyo mwenyekiti wetu anakuwa nani?
Jana.
Java. Katibu anakuwa nani?
Limbo.
Lwimbo. Na timekeeper anakuwa nani?
Nyamranga.
Nyamlanga. Totally different. Kasoro Java alikuwa msaidizi kwenye wiki iliyopita. Sasa hilo limeisha. Lakini moja ya jambo jingine tulilofanya wiki iliyopita ilikuwa ni kuset rules, eh? Tunakumbushana zile rules. Maana naona kumejisahau afu hakuna action iliyokuwa ikitekelezwa katika mambo tuliyojipangia. Kwa hiyo naomba uongozi wa sasa hivi uwe very strict baada ya kugundua weakness ya baadhi ya mambo ambayo hayakutekelezwa wakati uliopita. Rule moja wapo ilikuwa ni ipi?
Kuzima simu.
Kuzima simu, lakini it has been observed kwamba watu hawazimi simu zao. A lot of millions have been had. Nyingine chap chap hapo sasa. Sababu hapo tena sio za kucreate ila zilikuwepo.
Darasa ndani ya darasa.
Kusababisha darasa ndani ya darasa, noise making. Noise making, lakini hiyo ilikuwa haikuwa observed. Watu walikuwa wanasababisha darasa ndani ya darasa. Nyingine unaona darasa nyingine pale linasababishwa na Mbaga. We Mbaga we. Don't you know that hutakiwi kuongea na simu darasani au unaongea na nani?
Hapana, na mwenyekiti.
Hutakiwi kuongea na mwenyekiti sasa. Alafu nyingine, rule nyingine ilikuwa ni nini? Time management.
Tena hiyo kweli ndio shida ya kurudi huko.
Imetushinda sana. Kwanza timekeeper alikuwa hasemi kwamba sasa hivi ndio muda wa kuondoka.
Sasa tutasemaje wakati hata ukisema tu yale hamna.
Na kufungua mlango.
Hata ukisema
Yaani of course time sawa ipo, lakini tunachoongozwa hapa na ratiba ya chakula na ratiba ya gari. Sasa
Sasa watu watajuaje sasa?
Yaani ni hivi. Kwa mfano sisi tumepanga kwamba saa 4:30 ni wakati wa chai.
Sasa ndio kipindi hicho chai imechelewa, lazima tuendelee.
Unatoa taarifa kwamba sasa facilitator,
Cha msingi ni kutoa taarifa kwamba muda
sasa hivi ni saa 4:30. Kwa hiyo
break.
ni muda wa break. Kwa hiyo that means hata kama mimi nikiwa na mambo yangu matano sita, napata muda wa kufanya nini? Wa kuya summary ili kusudi tuende kwenye break. Ikifika muda fulani unasema sasa hivi ni muda wa chakula, sasa hivi ni muda wa kuondoka. Hivyo basi ndio kazi yako. Otherwise unaweza kuta badala ya kuondoka saa 4:30 unaondoka saa 5:30 kwa sababu hakuna information na chai kumbe iko kule nje. Ila kwa sababu hakuna information ya time, yani tunapitiliza mpaka saa 6 kwa mfano. Sasa fikiria kwamba chai iko kule nje, nyie mnaendelea kufundishana mpaka saa 6. Sina maana lazima itapoa. Kwa hiyo ni ile information ndio kazi ya timekeeper, ku notify time management. Kwa mfano time ya kula tumesema ni saa ngapi? Kwa mfano sasa iwe saa 7:30 mpaka saa 8:30.
Saa 1
Saa 1. That means kwamba ikifika saa 8:30, tunawaambia wenzio, jamani, muda umefika, twende tuingie.
Muda tayari.
Sasa unapoacha hivi, ina maana they can stay there mpaka saa 9, saa 10, kwa sababu sio kwamba hawana saa, ni kwamba tu hawana information ya timekeeper.
Hawana information ya timekeeper.
Unajua tena uongozi. Yaani unakuta mwanafunzi anajua kabisa muda wa kuingia darasani ni saa ngapi, lakini bado anakaa nje, lakini mpaka awe informed na either kule shuleni ni mpaka kengele au mpaka timekeeper.
Nadhani.
Kwa hiyo unamwambia bwana, hii saa hizi ndio muda wa kuingia darasani, huku mwenyekiti akisaidia saidia kwa chati. Mwenyekiti sasa kwa sababu yeye ndio kiongozi, huwa anakuwa ametangulia kwa darasani, anawasubiri. Akiona muda umepita labda dakika 10, anatoka nje anawa emphasize. Eh bwana, vipi bwana timekeeper anawaambieni kwamba muingie darasani hamtaki. Hizo ndio kazi ya timekeeper. Sasa wewe you don't say, you remain quite quiet and all that, you see anyway. Ehe, rule nyingine
Ningeongelea wapi ni la kuhusu kufungua mlango asubuhi tukifika tunachelewa kufunguliwa.
hiyo observation hii. Okay, kwa hiyo ni rules hizo na nyingine ambazo tumezisahau, na tukatoa punishment kwa any rule breaker, adhabu yake ni buku. Rule yoyote ile itakayovunjwa au rule yoyote ambayo itaonekana imewadisturb watu wengine ambayo hatujaitaja labda hivi, kila kitu ambacho kitaonekana kama ni disturbance kwa watu wengine au ni disturbance kwa facilitator, any rule hata kama haijatajwa hapo, punishment yake ni nini? 1000. Sasa tuambie katibu, umekusanya shilingi ngapi mpaka sasa? Katibu uliopita.
Nichukue na mtu, ukimfuata mtu anafanya masiara anacheka kwa kuimplement.
Au pia na wewe ulikuwa hauko serious?
Amna, nilikuwa serious, kuna watu nimefuata kabisa hivyo hawajanipa hela.
Alafu baada ya kuchekewa ulifanya nini?
Wananichekea chekea tu. Amna, msijafanya kitu kama najua wote ni watu wazima na tunajielewa. Sasa mimi nitafanya nini mtu mzima nitamshika kwa nguvu nimnyang'anye pesa?
Ilibidi ulete taarifa aidha kwangu au kwa mwenyekiti.
Basi ndio hatukujua kwamba nani ukishindwa unafanya nini, lakini sikujua.
Ah, kweli hujajua? Kwa mfano labda uko nyumbani umemwomba mama karo, unaona siku zinapita tu, then after that unafanya nini? Si lazima uone uongozi unaofuata baada ya mama.
Sasa mimi hatukuambiana kwamba yaani ukishinda kama wewe kiongozi unafanya nini? Yaani ilibaki hapo dilema. Kwa mimi kama nikishinda basi nawapotezea.
Mimi nadhani hiyo ni miongoni mwa evaluation kwamba hili swala ni kweli lilitusumbua.
Okay, haya.
Nafikiri hebu tuangalie wiki hii at least wenzetu pia watafikia wapi. Yeah.
Haya. Kwa hiyo hizo zilikuwa ndio rule tulizo set. Lakini pia kabla ya hapo tuliseti objectives. Tuliseti objectives kwamba niliuliza swali, je, unataka mpaka mwisho wa kozi hii uwe umegain nini? Yaani what do you expect to get by the end of this training? Specifically. Sasa hebu anze wageni kwanza kabla ya jikumbusha zile nani zetu. Ngogo. What do you want to get by the end of this training?
Nimeielewa walau robo tatu ya mafunzo.
Wewe umeelewa robo tatu ya mafunzo. Nyingine?
Yaani elimu yangu ni nielewe mambo yote
Mambo yote yapi sasa?
ya matumizi ya kompyuta.
Matumizi ya kompyuta.
Yes.
You have been also very general.
Nijue kuoperate kompyuta basi.
Bado pia it's very general.
Okay, lakini lengo kuu la kwangu binafsi ambayo nilikuwa naliona mimi ilikuwa ni kujua kuandika kabisa kama inawezekana. Sijui kama tutafikishwa kwenye kuandika.
Now you're talking now.
Nijue kuandika kompyuta, kuandika kitu chochote hapa Kwenye kompyuta, labda nikakisave baadaye nikaenda kuprint.
Kwenye kompyuta.
Kwa sababu kuna issue nyingi za mambo kama hayo. Lengo langu kuu lilikuwa ni hilo, lakini sasa sijui.
Huyo ni Bwana Deus.
Yes.
Now you're talking, eh? Gogo, we are also very general. What specifically do you want to know? Maana
Lakini ni mengi yameniangalia.
Hayo hayo. Kwamba unasema?
Yanafanana tu.
Ndio yaseme sasa.
Kwamba nijue kuandika, lakini vile vile nijue kutumia internet ili mimi mwenyewe niweze kusoma, nisitegemee mtu mwingine kunisomea kwenye mtandao.
Ah, sawa. Kombo, unaweza ukatukumbusha zile objectives walizo set hawa wengine?
Sema kwanza kujua au kupata introduction to computer, alafu niweze kutumia kusoma internet, Facebook na mitandao tofauti tofauti ili kuondoa tegemezi. Alafu nasema kupunguza utegemezi na kuwa huru zaidi katika kuangalia mambo yangu katika internet, confidentiality. Kama vile mitihani nini, sio kumpa tena mtoto au mjukuu. Kujua kutumia mouse, monitor, Excel, kujua utatumia kweli mouse wewe. Haya, kujua kuwasha na kutumia social internet, kuweza kuprinti, kusoma na kujibu mitihani yangu katika kompyuta na kuperuzi mitandao, kukopi na kupesti, kuongeza format, typing, kusearch, alafu nafikiri ndio mwisho huyo. Kutembea tembea kwenye Windows na jinsi ya matumizi ya keyboard, kuichezea na alafu kufungua program mbalimbali. Basi naona ndio mwisho.
Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo wenzenu waliyaset, na nikasema ukiangalia hizo objectives zenu zinawezekana kuwa achieved. Nikasema hizo zote tutajifunza kutokana na topics zifuatazo. Topic ya kwanza tuliojifunza ilikuwa ni ya computer touch and computer feel, kujua shape ya kompyuta yako ina matundu yakoje mangapi. Lakini tukajifunza keyboard overview, kujua keyboard yako, kwa sababu tulisema kwamba kwa asiyeona keyboard ndio msingi zaidi, kwa sababu huwezi kutumia mouse, maana mouse inahitaji kulenga zile icons. Baadaye tukajifunza kuhusu navigation. Tulijifunza Windows navigation na screen reader navigation. Kuanzia wiki hii sasa tutajifunza jinsi ya kuandika kwa kutumia Microsoft Word. Lakini pia tutajifunza jinsi ya kucalculate hesabu kwa kutumia Microsoft Excel. Ina maana hesabu hapo kuna matokeo nini, vitu kama hivyo. Lakini baadaye tena tutajifunza kuhusu internet. Kuna topic itakuwa inaitwa Internet Basics. Kwa hiyo hapo ndipo mambo ya social networks, ma Facebook, ma Twitter, ma email, jinsi ya kutuma, kuandika email yako, kuattach documents kwenye email, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo yote hayo yatakuwa covered kwenye hizo topics. Okay. Mzee naye nafikiri moja ya practice sasa hivi, muulize mtu email yake, namba yake, viko sehemu hiyo vitu, jina, namba, email, ili tuviweke mahali pamoja ambapo kila mtu atakuwa na hiyo copy in case of communication. Unajua seminar sio maana yake tu mafunzo. Ndio maana moja ya mambo nilikuwa nasisitiza ni ile interaction. Kwenye seminars mnatengeneza urafiki. That means communication inatakiwa iendelee baada ya hapo.
Yes.
Sasa inaweza kuwa communication ya social communication, lakini pia unaweza kuwa unataka labda kujifunza kitu kingine kutoka kwangu, then you can even email me or you can even text me or you can even phone me and then we talk. And I can even phone you. Ndio maana nasema kwamba panapokuwa na mkusanyiko wa watu, mara nyingi huwa panakuwa na ile hidden curriculum. Najua hidden curriculum.
Sawa.
Yani pamoja na mambo yaliyokuwa scheduled kujifunza, lakini panakuwa na vitu vingine vinaendelea at the background level.
Naifahamu. Yes.
Na create urafiki na socialize. Tunapokaa pamoja tunajadili mambo yetu yanayotuhusu wenyewe, mambo ambayo ungekuwa peke yako wala usingejadili na wala usingejua. Kwa hiyo hebu jaribu kutengeneza hiyo document tena yenye jina, namba za simu, mahali aliko huyo mtu, iwe in one document, ili tuone kama tunaweza tukatoa photocopy ili kila mtu apate.
Sababu unajua haya maisha bwana, naweza kawa nataka ushauri wa kijamii tu.
Ndio. Labda mzee nikupe fomu moja ya registration ambayo na kuna information zote. Email address, post,
Uliandika?
Eh?
Uliandaa jana?
Nimeandaa. Mimi ninaye, nataka wewe uiandae kwenye kompyuta yako. Mimi ninaye hard copy. Na soft copy pia ninayo.
Ah. Aha, basi kama unayo hiyo soft copy hiyo utanipatia mimi hapa. Alafu tutaiprint hiyo. Vijambo vya kiofisi ofisi kama vivyo tutaedit edit
Ngoja nimwachie mzee na hard copy.
Hard copy. Okay.
Sasa kwa na zero number, name nani pale ambapo name, title, address, phone, email address.
Ah. Okay.
Particular za muhimu.
Eh.
Au sio?
Basi mwachie huyu.
Ambaye ni kiasi ya table na create mzee na yako.